يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أولا أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، حيث قال الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pasina kusahau kuzihusia nafsi zenu swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah amesema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wamchao Allah wana sehemu katika pepo ya kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, kisha fahamuni Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwetu sisi yale ambayo yalikuwa mazuri na yale ambayo sio kwa mazuri, pia akagawanya kwetu sisi yale ambayo yalikuwa mazuri na yale ambayo sio kwa mazuri. Fahamuni ndugu zangu Waislamu, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amegawanya nafsi katika kitabu chake kitukufu katika namna tatu. Nafsi ya kwanza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisemea nafsi almutmainna, nafsi ambayo iliyotulizana, na hii nafsi ndiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ya ayyatuha an-nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, nafsi ambayo iliyotulizana, rejea kwa Mola wako hali ya kuridhia na hali ya kuridhiwa, kisha ingia katika idadi ya waja wangu ambao waliokuwa wema, pia ingia katika pepo yangu. Ndugu zangu Waislamu, fahamu ni kwamba nafsi ambayo iliyoridhiwa na Allah na nafsi ambayo itaingia katika idadi ya waja wema ni nafsi ambayo almutmainna. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba kila mmoja anatakiwa hawe na hii nafsi, na pia wakasema almufassirun, ya ayyatuha an-nafsul mutmainna ila dhikri llahi wal imani bih wa bima a'addahu minan na'imi lilmu'minin. He nafsi ambayo iliyotulizana katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini pia na kutekeleza yale ambayo aliyoahidi Allah katika neema kwa waumini. Nafsi almutmainna ndiyo ambayo inayemtaja Allah, ndiyo ambayo inamwamini Allah. Nafsi almutmainna ndiyo ambayo inayetekeleza yale ambayo aliyoahidi Allah. Katika kumtaja Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Fahamu ni kwamba hakika katika kumtaja Allah zinatulizana nyoyo, na pia katika desturi ya nafsi almutmainna ni yenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nafsi almutmainna ni ile ambayo aliyozungumzia Allah pale ambapo wacha Mungu walipokuwa wameshaingizwa katika pepo, wakawa wanasema katika hali ya kushukuru, waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dah wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Wakasema tunamhimidi Allah ambaye ametuthibitishia ahadi zake na katurithisha ardhi katika pepo, tunakaa katika pepo ile sehemu ambayo tunayohitaji na kuitaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewathibitishia ahadi zake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa ardhi katika pepo na wakaingia katika pepo kwa sababu walikuwa wanatekeleza zile ahadi alizoahidi Allah. Allah aliwaambia Ikiwa mtawatii mitume, ikiwa mtafanya mema, mtaingia katika pepo yangu. Wao wakawa wenye kutekeleza, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa zile ahadi ambazo walizoahidi. Ndugu zangu Waislamu, hii nafsi almutmain ndiyo ambayo Hasan al-Basri amesema, inna Allaha idha arada an yaqbida ruha 'abdi almu'min itma'anna an-nafsu ila Allah wa itma'anna Allahu ilayha. Pindi ambapo Allah anapotaka kuishika roho ya mja muumini, basi nafsi inatulizana kuelekea kwa Allah, pia Allah anatulizana kuelekea ile nafsi ambayo iliyokuwa mutmain. Ndugu zangu Waislamu, ubora ulioje wa nafsi almutmain, nafsi ambayo inamtaja Allah, nafsi ambayo inamwamini Allah, nafsi ambayo inamwogopa Allah, tunatakiwa tushikamane nayo ili tufaulu hata wakati wa kutolewa roho, nafsi almutmainna inatulizana. Ndugu zangu Waislamu, pia fahamuni kwamba katika nafsi ambayo alizozigawanya Allah katika kitabu chake, nafsi ya pili an-nafsu al-lawwama, an-nafsu al-lawwama ndiyo ambayo nafsi ambayo aliyosemea Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an akasema, la uqsim biyaumil qiyamah wala uqsim bin nafsi al-lawwama. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa siku ya Kiyama, pia anaapa kwa nafsi al-lawwama, yenye kumlaumu sahibu wake, yenye kumlaumu mtu wake wakati wa kufa, itakuwa inamlaumu mtu wake kwa yale ambayo aliyotenda, kwa yale ambayo alitekeleza katika dunia. Atakuwa na ilaumu nafsi yake, kwa nini sikufanya haya, kwa nini sikuacha haya? Itakuwa yenye kujilaumu. Ndugu zangu Waislamu, tujiepushe na nafsi lawama. Nafsi lawama ndiyo ambayo aliyosemea Abdurrahman Saadi, Allama Abdurrahman Saadi, akawa anasema, kwa nini imeitwa nafsu lawama? Sumiyat allawama likathrati talawuniha wa taraddudiha wa adami thubutiha ala halati min ahwaliha. Imeitwa nafsi lawama kwa kule kubadilika badilika kwake na kujirejea rejea kwake na kutodumu katika hali zake miongoni mwa zile hali zake. Ndugu zangu Waislamu, nafsi lawama, nafsi ambayo haijitulizani katika sehemu moja, nafsi ambayo haidumu katika hali moja, tofauti na nafsi almutmain. Nafsi almutmain ni nafsi ambayo inayotulizana katika hali moja. Ndugu zangu Waislamu, tujiepushe na nafsi lawama. Pia imekuja katika hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih azza wa jalla annahu qala ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum wa harramahu ila an qala faman wajada khayran falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Quds pale ambapo alipokuwa anasema mpaka akafikia kusema faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsah, yule ambaye ataipata khairi, yule ambaye ataikuta khairi basi amuhimidi Allah, na yule ambaye ataipata kinyume na khairi basi asimlaumu yoyote isipokuwa ilaumu nafsi yake. Ibn Uthaymeen katika kusherehesha hii hadithi akasema anna man takhallaf an amali salih wa lam yajid alkhair fallawmu ala nafsi, yule ambaye atayekuwa mzembe, yule ambaye atayechelewesha kutenda matendo ambayo yalikuwa mema, basi ailaumu nafsi yake. Yule ambaye atayekuwa mzembe katika kutenda matendo mema akawa sio mwenye kupata kheri, basi asimlaumu yoyote isipokuwa hailaumu nafsi yake. Kwa nini ailaumu nafsi yake? Lianna ar-rusula ballaghat alayhi wal-Qur'an bayyana alayhi, kwa sababu mitume wamemfikishia Qur'ani, imembainishia tariqa al-huda wa tariqa ad-dhalal, wamembainishia hii ni njia ya uongofu na hii njia sio ya uongofu, lakini yeye akafuata njia ambayo sio ya uongofu. Katika hii hali asimlaumu yoyote isipokuwa hailaumu nafsi yake. Mfano ambao uliokuwa mzuri ni mfano yule ambaye msafiri anayesafiri katika safari, wakamwambia hayo masafa ambayo unaopiga ni masafa ambayo yalikuwa marefu, yatakikana ubebe maji, unatakikana ubebe chakula.
Lakini akawa sio mwenye kufanyia kazi, akafika katikati ya safari akahisi kiwi, akahisi njaa. Katika hii hali atamlaumu nani? Hakuna atakayemlaumu isipokuwa atailaumu nafsi yake, kwa sababu ameshamjulisha, fanya hili itakunufaisha wewe, fanya hili itakunufaisha wewe, acha hili itakunufaisha wewe, lakini akawa sio mwenye kuacha. Na hivyo hivyo yule ambaye atayekuwa mzembe katika kutenda matendo ambayo yaliyokuwa mema, asimlaumu yoyote isipokuwa ailaumu nafsi yake, kwa sababu kitabu kimeshambainishia, mitume imeshambainishia, kila kitu kiko wazi. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu ni kwamba nafsi lawama ni nafsi ambayo iliyokuwa mbaya, nafsi ambayo itakikani kwa Muislamu kuwa nayo, kwa sababu hii nafsi ndiyo ambayo nafsi ambayo atajuta nayo mtu siku ya Kiyama, kwa sababu hata yule ambaye atayekuwa na amiliana na sadiki yake, rafiki yake ambaye aliyekuwa mwovu, atakuwa mwenye kujuta. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laitani, atasema yule ambaye siku ambayo tuosema yule ambaye aliyemfanyia ya wailata laitani lam attakhidhu fulanan khalila, atasema mtu leti kwamba mimi ningemfanya mtu fulani kuwa ni rafiki yangu. Hali hii atasema pale ambapo katika hali ya umauti na siku ya Kiyama atakuwa anatamani haya yote angeyatenda duniani kwa maliana na kuwa naye rafiki ambaye aliyekuwa mwema. Ndugu zangu Waislamu, tujiepushe na nafsi lawama na tuelekee nafsi ambayo almutmainna. As'alullah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana ila sawab. Ahmad man amarana bitafaquhi fi ddin wa ashkuru man arshadana ila ittiba'i sunani sayyidil mursalin wa usalli wa usallimu ala rasulil amin alihi at-tahirin wa ashabihi al-akramin. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi ndugu zangu Waislamu, fahamuni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezigawa nafsi katika kitabu chake katika namna tatu. Nafsi ya kwanza ambayo tuliyozungumzia nafsul mutmainna, nafsi ya pili nafsul lawama, na nafsi ya tatu ambayo tulizungumzia sasa hivi an-nafsu ammaratun bisu, nafsi ambayo inaamrisha uovu, nafsi ambayo desturi yake na ada yake kuamrisha uovu, nafsi ambayo inaipandwa na shetani na kuendesha na shetani, nafsi ambayo anatakiwa kila mmoja ajitenge nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama ubarri'u nafsi, siitakasi nafsi yangu. Hakika ada ya nafsi ni yenye kuamrisha uovu, desturi ya nafsi, asili ya nafsi ni yenye kuamrisha ubaya na madhambi na matamanio ya nafsi. Hii ni nafsi Mraatul Aziz ambaye aliyekuwa anamsemesha Nabii Yusuf alayhi salam aingie katika yale ambayo anayoyataka Mraatul Aziz. Lakini fahamuni kwamba ndugu zangu Waislamu, inna nafsa tatahaddathu wa tatamanna walidhalika rawadathu Yusuf liannaha ammaratun bisu. Fahamuni kwamba ndugu zangu Waislamu, nafsi inaongea, nafsi inatamani. Kwa hivyo sasa ikawa imempenda Yusuf kwa sababu inaamrisha uovu. Ndugu zangu Waislamu, hii nafsi ni nafsi mbaya sana, kwa sababu inaamrisha uovu, na nafsi kwa sababu inatamani, na nafsi kwa sababu inazungumza. Ndugu zangu Waislamu, angalia Mraatul Aziz alivyokuwa anamzungumzisha Mtume Nabii Yusuf alayhi salam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, warawadathu allati huwa fi baytiha an nafsi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah ila akhir al-aya. Haya yote haya tukitizama, Mraatul Aziz alimpenda Yusuf katika nafsi yake, lakini hakuishia hapo tu. Yusuf ambaye aliyekuwa katika nyumba yake, ambaye alikuwa mjakazi wake, mfanyakazi wake, alimpenda katika nafsi yake. Pia hakuishia hapo tu, akafunga milango ili wabaki Yusuf na mwanamke.
Wakiwa wawili ndani. Lakini pia akamuita Yusuf, karibia kwangu mimi katika kufanya yale ambayo yalikuwa machafu, fanya lolote lile ambalo unalotaka. Lakini Yusuf akataka kinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na haya yote ambayo alikuwa anataka kwake yeye. Ndugu zangu Waislamu, tujiepushe na hii nafsi, turudi katika nafsi ambayo almutmainna, nafsi ambayo inayetenda mazuri, inayefanya mazuri, inaamrisha mazuri, na sio katika nafsi ambayo inaamrisha uovu kwa kila wakati. Ndugu zangu Waislamu, pia tunafahamu pale ambapo Mratul Aziz alipokuwa anamhitaji Yusuf na kumpenda Yusuf, Yusufu alikuwa bado ni kijana, Yusufu alikuwa bado hajaoa, na Yusufu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia uzuri. Pia tunafahamu asili ya vijana ni wengi wenye kupendwa, ni wengi ambao wanaotakwa. Sasa utapofahamu kwamba nafsi yenyewe inaamrisha uovu na vijana wanataka, basi rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, kushikamana matendo mema ambayo yanayoridhia Allah, shikamana kumwabudu Allah, shikamana na takwa kila wakati. Hii fitna itapokujia unaweza ukaiondoa kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuepusha na hii fitna. Ndugu zangu Waislamu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika nafsi almutmainna na tuepushe na nafsi lawama na nafsi ammaratun bisu. Nasalu Allah Subhanahu wa Ta'ala an yuwaffiqana mimman ra'a al-haqqa wattaba'ahu wa ra'a al-batila batila wajtabahu, wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa sulhaa muslihin, wa an la yuzigh qulubana ba'da idh hadana wa yahba lana minhu rahmatan innahu wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.